Unaambiwa bwana Jacqueline Wolper tayari ni mama kijacho kwa mtoto wa pili tena, lakini juzi amemuingiza chaka dada wa taifa baada ya dada wa taifa kuweza kuposti habari za ukweli kwamba Wolper ana mimba, lakini Wolper akazunguka mlango wa nyuma na kwenda kumwambia kwamba mimi sina mimba bwana, mimba kweli nilikuwa nayo lakini imetoka. Kwa hiyo dada wa taifa akaja aka clear the air. Kumbe bwana alikuwa anaingizwa chaka bila yeye mwenyewe kujua. So kitu ambacho kimefanya watu waweze ama tuweze kufahamu kwamba Wolper ana mimba ni baada ya ile sherehe yao ya juzi ya mtoto wa Irene Uwoya kuweza kupokea kipaimara, akawa amewalika kina Wema, Lulu, Aunty Ezekiel, Kajala pamoja na huyo Wolper. Sasa unaambiwa Wolper bwana aliweza kuvaa tofauti kabisa na wenzie. Wenzie walikuwa wamevaa vingine, yeye akaja akavaa vingine, na nguo aliyovaa of course ni parachuti kama ambavyo tumezoea. Sasa watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Wolper na parachuti kama hivi? Bwana we, kumbe ana bonge moja la tumbo, yani ni wale wa kesho. So habari ndio hiyo kwamba Wolper sasa hivi ni mjamzito kwa mtoto wa pili, ambapo alikuwa hataki watu waweze kujua. Of course mimi sijui kwa nini watu waga wanaficha mimba, na hata mtoto wake wa kwanza pia aliweza kuficha mimba, lakini mimba nacho ni kitu cha kuficha jamani. Binafsi sijui madhara ya kuweza kuficha mimba, kwa sababu hata kama utaficha kwenye mitandao, lakini utatembea barabarani watu watakuona, majirani watakuona, kama ni mahasimu watakuona tu. Mimi nafikiri kitu kikubwa ni kuhakikisha unaombea sana hiyo mimba yako, unamwombea mtoto wako ambaye atazaliwa, ili Mungu aweze kumlinda na kumuepusha na macho ya husda. Na hata kama utasema utaficha na nini, lakini mwisho wa siku usiposali na kuomba, basi yatakuwa yale yale tu. Kama ni kijicho utapigwa, kama ni juju pia utapigwa. Kwa hiyo muhimu na kikubwa ni kuweza kuliombea hilo tumbo lako. So Wolper, baada ya nimecheka sana dada wa taifa kuingizwa mkenge na akaja kukiri katika application yake, akaenda kukiri kwamba jamani, sasa hivi sitasikiliza second side kabisa kwa sababu naingizwa chaka. Ni mtu anakuja DM mwenyewe ananiambia kwamba sina mimba, kumbe anayo. So juzi imekuja kudhihirika tena katika hiyo sherehe ambayo aliweza kualikwa kwa ajili ya mtoto wa Irene Uwoya. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sijui shida iko wapi yeye kukataa. Lakini nikukumbushe kwamba kumekuwa na vituko vingi sana ambavyo Wolper anaendelea kuvishuhudia kutokea kwa bwana wake. Na sio Wolper peke yake, hata Aunty Ezekiel. Mimi hawa wawili waga nawafananisha sana wale mabwana zao kiasi kwamba inafikaga wakati hata nashindwa kuwatofautisha. Yaani namzungumzia Rich Mitindo pamoja na Kusa. Sasa unaambiwa bwana Rich Mitindo amekuwa na vimchepuko vya hapa na pale. Wolper ameshaenda kugombana sana huko na hizo ripoti zisharipotiwa sana, lakini Wolper amekuwa hataki mambo yake yawekwe hadharani. Yani Wolper ana ile kutaka ustar, lakini pia anataka private life. Hii kitu imekuwa ni ngumu sana kwa upande wake, kwa sababu unapokuwa star basi kila unachokifanya lazima kiwe hadharani. Okay, kwa mfano hiyo sasa amekwenda kwa mwanamke ambaye alikuwa anatembea na mume wake, akaenda kukiwasha pale. Yeye ni star, watu wameshamuona, unafikiri nini kitafuata kama sio kutrend kwenye mitandao ya kijamii? So hiyo ikawa ni habari kubwa ambayo ilisemekana kwamba huyo dada alikuwa ni muuza duka, akaenda kufanya fujo dukani Wolper. So vitu kama hivi Wolper anatamani viwe private, lakini inashindikana kutokana kwamba tayari ana jina, na pengine huenda kukataa kwake kwa mimba zake kuonekana, ama mimba yake hii hasa hii ya pili, ni kutokana na mauzauza ambayo anafanyiwa na huyo bwana wake ambaye ameshamvisha pete, lakini tunaona uchumba unazidi kuwa sugu, anazidi kuzaa na nini, hatuoni ndoa. Sasa chanzo ni huenda ikawa ni hiko cha huyo bwanake kuweza kurukaruka na vimwana wengine. Na nimeona mmoja kati ya comment katika posti zangu ambazo nimeziposti juzi kuhusiana na kibenteni cha Aunty Ezekiel, akamwambia auntie kwamba auntie, tafuta tu mtu mzima mwenzio, hao watoto watakusumbua kwa sababu mwisho wa siku watarudi kwa watoto wenzao. Hii kidogo ikainiingia akilini kwamba ni kweli unapo date na mtoto ambaye sasa watoto wa 90 hawa 90 plus hawa mara nyingi wanakuwa bado hawajamalizana na masuala yao ya ujana. Hawezi kustiki tu na wewe akae hapo wakati kuna mizigo mingine nje inapita, kuna pisi kali, kuna pisi nyeupe, kuna pisi nyeusi huko, kuna pisi ambazo ziko portable, alafu ukija kuangalia we bonge moja la mama shangingi shankupe huko hapo. Lazima tu atatoka, atakwenda kwa ajili ya kutest huko nje aone kukoje. Of course mwanzo unakuta labda alikuwa hana maisha mazuri. Kwa mfano huyu Rich Mitindo kuna picha yake moja inayoendelea kutrend sasa hivi, anaonekana yuko na mwanamke mwingine, na Rich of course alikuwa anaonekana ni kijana ambako ako hohe hahe. Kwa hiyo alikuwa hana hela hata kuweza kumudu kubadili mademu. Yaani mademu unajua sometimes inakuwa ni kama mboga, wanaume wenyewe wanavyoona. Sisi wanawake tunaona ni bonge moja la criminal, bonge la dhambi, lakini wenyewe wanachoona wanaume ni kwamba Wanawake sisi tumekaa kama mboga. So leo utakula maharage, kesho utakula nyama ya kuku, kesho kutwa utakula vegetable. So una try yani, unagusa hapa unagusa pale hivyo yani. So ukiwa tajiri siku zote unatakiwa kula mboga saba, ndivyo wanavyoamini. Yani ukiwa tajiri, hata wewe hapo unavyojua katika mentality yako ni kwamba watu wanaokula mboga saba mara nyingi ni matajiri. Sio wewe unakula mboga saba afu zote za majani, wewe bado maskini. So ili uweze kubadili ladha ni lazima uwe tajiri. So hii sasa inakuja kureflect kwa hao wanaume ambao tayari wanakuwa wameshatolewa. Kwa mfano Lichi Mitindo sasa hivi amekuwa famous, amekuwa na pesa, amefungua duka linaendelea vizuri, so anazishika hela. Anachokifanya sasa hivi ni kubadili aina ya mboga. Hawezi kula mboga kila siku ile ile, yani kila siku okay sawa ni beef ama tuseme labda ni chicken, ni tamu, ni nzuri, imepikwa vizuri, lakini sometimes unamisi matembele, unamisi dagaa, unakuja unamisi mboga nyingine nyingine huko, kitu ambacho kinakuja kukukosti wewe sasa ambaye umeandaa nyama yako vizuri, mtu anakwenda anaonja maharage, yani unajiuliza huyu mtu amekosa nini? Ndo neno lile la kwamba kwangu sikupi nini, unakosa nini, ndo linapokujaga hapa. Kama pesa umezipata kutoka kwa mwanamke wako, mapenzi unapata, mtoto umepatiwa, sasa nini shida, nini tatizo? Na hapa ndo narudi pale pale kwa Aunty Ezekiel kilichomtokea mpaka kuweza ku switch na kuenda kwa mwanaume mwingine wa Video Vidoxi, ni kwamba Aunty bwana amechoka na hizi kasumba za huyu boyfriend wake ambaye ni Kusa. Maana Kusa bwana ni mtu mwenye habari nyingi sana. Anatembelea magari ya Aunty Ezekiel, anatembelea, anatumia pesa za Aunty Ezekiel, mwisho siku anamchiti. So hii kidogo ikawa ime catch feeling kwa Aunty Ezekiel. Of course alipopetiwa hizi taarifa kwa mara ya kwanza kuonesha kupaniki, kwa sababu hakutaka kuwapa watu attention na waone okay Aunty ameumia. Unaambiwa njia nzuri sana ya kuweza kumuumiza ama kumkera adui yako, akiona umepata tatizo wewe usilie mbele yake, jifungie chumbani, lia sana, ukimaliza toka nje ukiwa unatabasamu. Hiki ndicho alichokifanya Aunty Ezekiel ili kuweza kuwakomesha wale wabaya wake, wasije wakaona kwamba okay Aunty amechitiwa sasa hivi analia. Na mbaya wake wa kwanza kabisa katika hili swala ni Ruby. Wamekuwa wakitaniana Zena na Bettina na nini, lakini Ruby amekuwa akiwa ana catch feeling sana akiwa anataniwa na Aunty Ezekiel, na kitu hiki kimekuwa kama ni bifu ambalo liko la kudumu hapo baina ya mahasimu wawili. Na Ruby na Aunty wanagombana kisa huyo huyo Kusa, kwamba Kusa amemwacha Ruby ameenda kwa Aunty, na Aunty sasa ndo mchokozi, anamchokonoa sana Ruby kutokana na huyo mwanaume. Sasa Ruby atakapokuja kusikia kwamba Kusa na Aunty kimeumana atafurahia sana, na ndio maana Aunty hataki iwe kweli, hataki iwe hivyo, japokuwa nyuma ya pazia vinaumana huko, na mpaka sasa hivi tunaona kama hali sio shwari. Suni tu yule Kusa atahama Madale, kwa sababu hata hivyo anaishi kwenye nyumba ya Aunty Ezekiel, unajua. So bills na nini hajui, anachojua ni kuchukua gari na kudrive kwenda zake viwanja na nini. Sawa, ndio hivyo anachokijua yeye, lakini yeye hajui hela inatafutwaje, hajui bills zinalipwaje, hajui chakula kinalipwaje, house girl analipwaje. Anachojua acheze na Kuki, acheze na kale katoto kake kadogo, imeisha hiyo. Siku zinazidi kwenda. So hapa sasa kinachoendelea kutokea ni kwamba vibenteni wanasumbua kiukweli. Watoto wadogo wa 96 hawa kina Kusa wanasumbua sana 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 sana, na ndio maana kina Aunty sasa wanaamua kubadili upepo. Labda amemwona yule mfanyakazi wa Millard Ayo anavyozungumza kwenye kamera, anakuwa kama design ametulia hivi, labda anahisi akiwa na yule huenda ikawa hakuna mbambamba, msemo wa mashalavu. Kutoka hakuna mbambamba, kwa sababu mshikaji anaonekana amekaa design kama mtu fulani cool, yani kama mlokole fulani hivi, lakini mwisho wa siku hatujui na yeye pia nyuma ya pazia maisha yake yakoje. Unajua tabia ya mtu haisomwi kwenye kamera. Unaweza kuona mtu kwenye kamera ni mstaarabu sana, lakini akishatoka hapo ni bonge moja la mtu wa ajabu yani. Na hii tunaona kwa watu wengi sana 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 ambao maisha yao kwenye TV ukija kuyasikia nje ya kamera, yani wewe mwenyewe unabaki unastaajabu, hivi ni kweli? Hivi ni huyu? Kiasi kwamba unashindwa hata ku balance story, kwamba useme ukweli utoe wapi, kwenye haya mama negativity yake ama huku kwenye positivity ambazo tunaziona kabisa katika kioo ama katika TV kila siku. So jamani, mambo ni mengi kweli kweli, lakini kubwa kuliko Kubwa kabisa kuliko ambalo mimi ningependa wewe mtazamaji wangu uweze kulisikia sasa hivi ni kuhakikisha tu una subscribe ili kuweza kutoa support, yani subscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele. Ukikliki hiyo button ya alama ya kengele hapo chini utakuwa unapatiwa exclusives zote kwa wakati kabisa mwafaka. Yani inapoenda hewani tu tayari notification itakuja kwenye simu yako kukwambia kwamba okay boss, tayari tumeshakuwekea video mpya, tayari tumekuwekea exclusive mpya, tumekuwekea trend mpya inayoendelea kutrend mjini sasa hivi. Kwa hiyo unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kujipatia habari zikiwa za moto. Fulani kachafua hali ya hewa, wewe unakuwa wa kwanza kujua. So wale wapenzi wa simulizi pia tuna channel ya simulizi inaitwa The Third Simulizi, fanya kwenda kuitembelea kwa na uhakikishe una subscribe ili uweze kupata simulizi kwa episodes. Yani unapata episode ya kwanza mpaka ya mwisho, na nimekuwekea kwenye playlist. Yani sitaki masihara kabisa. Mimi nataka mtu wangu ambaye ananifuatilia aweze kuenjoy. So nimekuwekea playlist ambayo inakuwa na simulizi kwa sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho, episode ya kwanza mpaka ya mwisho. So wewe unachokifanya pale ni kuclick ile playlist na kuacha hapo ukasikiliza simulizi ambazo zimesimuliwa kwa ustadi wa hali ya juu. Mimi sina la ziada. Aha, endelea kuhakikisha unatufollow katika digital platforms zetu zote as The Third TV. Bye bye.